Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, ni kwamba taarifa niliyoipata bwana kupitia Karima Story, aliweza kuweka picha ya baba mzazi wa Diamond na kusema kwamba haya kumekucha, bora kura yangu ningempa huyu mzee kuliko ipotee bure. Au sio? Yaani anasema kwamba bora kura yake aweze kumpa baba mzazi wa Diamond, lakini sio kumpa Diamond. Sasa ni kwamba Diamond ni kwamba sasa hivi anashindania ile tuzo ya BET na Burna Boy pamoja na Wizkid, wale wote wako katika kategori moja. Sasa ni kwamba katika tuzo hizo ni kwamba Diamond hajawahi kushinda tuzo yoyote ya BET, na pia anatamani kuona kwamba anashinda tuzo hiyo kwa sababu tunajua Rayvanny ni msanii pekee kutoka lebo ya Wasafi lakini pia East Africa kushinda tuzo ya BET Award. Lakini wengine wanasema kwamba endapo Diamond atashinda tuzo ya BET itakuwa ni kesi kubwa sana, kwa sababu tunaona ni kwamba jinsi ambavyo wasanii wengine wanavyolalamika, wanasema kwamba inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz akiweza kushinda tuzo hii, basi inaweza ikawa ni mgogoro mwingine, kwa sababu wanakukumbusha kwamba alivyoenda kule Mbeya ambapo ilikuwa ni show yake pamoja na Wasafi, ambapo alisema kwamba aliyeshinda BET jamani ni nani, wakamtaja Rayvanny. Sasa hivi ni kwamba anashinda na yeye, kwa hiyo endapo atashinda tuzo hiyo, basi itaweza kumsaidia kuweza kumpa nafasi ya kushinda hata Grammy, na endapo atashinda Grammy na itakuwa ni tuzo kubwa sana hapa nchini kwetu, lakini pia ni heshima kubwa sana. Lakini sasa kauli ya kusema kwamba bora wangempa tuzo mzee huyu, nazungumzia mzee Abdul ambaye pia ni baba mzazi wa Diamond, lakini tunajua kabisa kwamba kwa kipindi kilichopita ni kwamba mzee huyu aliweza kutengwa na familia ya WCB na kusema kwamba sio baba mzazi wa Diamond bali ni baba mlezi, baba yake anaitwa Salum Nyange. Sasa baada ya kusema hivyo Kali Mastori, watu wakasema Kali, shikilia vizuri usije kuharibu hali ya hewa. Mkisema ni bora tumpe Burna Boy kuliko Diamond, au sio? Yani bora tumpe Burna Boy kuliko Diamond. Alafu mwingine anasema kweli umezamiria kumuoa Diamond, mbona atajuta kukufahamu mwaka huu. Haya, mwingine anasema Watanzania wenzangu namwombea kura yangu Burna Boy, au sio? Haya, mwingine anasema Mungu wangu nimecheka kwa sauti, hakuna hata atakayefanikiwa kupiga kura, kuna Member Academy tu ambao watapiga kura. Yani kuna Member Academy ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuweza kupiga kura katika tuzo hizo. Inasemekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea ambapo tunaona Burna Boy pamoja na Diamond wanashindana kweli kweli, yani kila mtu akiwa anamshinda katika tovuti hii na tovuti hii inazungumzia Diamond anaongoza, lakini pia wengine wanasema kwamba Diamond pengine inawezekana hawezi kutoboa, na tunaona hadi Kigogo aliweza kujitokeza na kusema kwamba hawezi kutoboa hata kidogo, hatoki, au sio? Lakini sasa kuweka picha ya mzee huyu inamaanisha kabisa kwamba wanamkumbuka mzee Abdul, yale mabaya aliyofanyiwa na Simba, ambapo wanasema kwamba Simba hakustahili hata kidogo kuweza kumwacha mzee wake, kuweza kusema kwamba sio babake mzazi, lakini pia kuweza kutompa matunzo. Lakini ukiacha mbali na mzee wake, tunaona interview nyingi sana ziliweza kufanyika kuhusiana na Diamond kuweza kumtenga mzee huyu. Kwa hiyo wanasema kwamba Diamond ana majivuno sana, na endapo atashinda tuzo hii basi itakuwa ni kero sana, kwa sababu atajisifia mno, na akijisifia mno mwisho wa siku itakuja kuwa kero kwa wasanii wengine ambao pia wanatamani kutoboa, lakini yeye inasemekana yeye anataka kuwa msanii tu peke yake hapo Tanzania. Lakini ukiachilia mbali na hilo ni kwamba Diamond tangu anaanza muziki ana mashabiki wengi, lakini pia katika mashabiki zake wengine wamegeuka kuwa maadui, lakini pia kuna ambao maadui wamegeuka kuwa mashabiki zake. Mfano Diva the Boss ambaye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana kumsapoti Diamond 100%, na tunakumbuka wakati Diamond ameanza zile movement zake za kimuziki ambapo alisema kwamba mimi nitajaza uwanja na vitu kama hivyo, lakini sasa wanasema kwamba Diamond Kipindi hicho alikuwa anajaza sana uwanja kuliko wasanii wengine, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana. Sasa Diva the Boss Lady kuna picha aliweza kuipost akasema, wewe ghetto kwako umejaza chupa za konyagi na pakiti za afu umekataa unataka shindana na Diamond kweli? Leteni hiyo tuzo hapa Tanzania, au sio? Haya, sijajua atakuwa anamzungumzia nani. Haya, nyingine Diva aliyoposti, aliposti picha Diamond BET Award 2021 akasema comment 5000 tafadhali kwenye hii posti, au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Diva the Boss Lady amekuwa akiweka support yake kwa Diamond, lakini pia anawatagi sana BET Award na kusema kwamba inawezekana kabisa kwamba BET Award wakaweza kumpatia tuzo Diamond, ingawa ana deserve kwa sababu kuingia katika nominee za tuzo hizo inabidi kuna sifa fulani fulani ambazo wamekuwa wakiziangalia kutoka huko nyuma. Lakini ukiachilia mbali na Diva, Kigogo naye pia aliweza kucomment kitu chake bwana. Kigogo bwana ndo kafunika kabisa. Aliweza kuposti issue ya Diamond na kusema kwamba mtu unajihusisha na mambo ya kisiasa, alafu sasa hivi unatamani kusema kwamba tutangulize Utanzania mbele. Hichi kitu hakiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo sasa ni kwamba Simba ni kwamba alikuwa ameanza kujihusisha na siasa. Na siasa kama unavyojua kabisa kwamba Diamond ni CCM na pia aliwahi kutumika katika mojawapo ya shughuli mbalimbali za kiserikali kama vile kuweza kutumbuiza katika majukwaa ya CCM, pia kuomba kura. Ni kitu ambacho Kigogo naye pia amekuja kumponda na kusema kwamba hastahili hata kidogo kuweza kuchukua tuzo hii hapo, au sio? Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya watu ambao pia wanamsupport, lakini kuna pia baadhi ya watu ambao pia wameonekana kutomsupport. Kwa mfano kuna posti ya Kigogo lakini sasa tunaona jinsi ambavyo amekuwa akimponda Simba na kusema kwamba kujihusisha na siasa pamoja na muziki ni kitu kibaya sana. Sasa inawezekana kabisa kwanza pengine labda ile laana ya Mzee Abdul ambayo alikuwa analalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa nani katika media tofauti za habari ambapo wamekuwa wakimhoji kuhusiana na Diamond, kauli yake kusema kwamba wewe sio baba yako na kuwaje. Na ndio maana tunaona wameweza kumportray na kusema kwamba bora tuweze kumpa kula mzee huyu, lakini sio kuweza kumpa Diamond. Unaona sasa, kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond ana vita kubwa sana, lakini uzuri ni kwamba kuna Voting Academy ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kuweza kupiga kura, lakini sijui kama ingekuwaje kama watu wangeruhusiwa kuweza kupiga kura, kwa sababu tunaona chuki, lakini pia sapoti kwa baadhi ya watu ambao wengine hatufahamu kabisa kwamba hatukutegemea kuona kama wangeweza kukubaliana na hii issue, ambapo tunaona hata mtu mzima anaenda kwa jina la Adamu Mchomvu ambaye alisema kabisa kwamba ukishinda basi utakuja Clouds, tunakukaribisha kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo najua kabisa kwamba ni kazi yake ni utangazaji. Kwa hiyo ukiachana mbali na utangazaji ni kwamba waliwahi kuwa na tofauti huko nyuma. Yapi maoni yako sana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na